Tafadhali subscribe kwenye chaneli hii.
Ya mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hii interview. Asante. Usiache kufuatilia Inspiration TZ. Ebane, mambo vipi ndugu mtazamaji wangu wa Inspiration TZ. Inspiration TZ kama kawaida wago tunakuletea mambo mbalimbali ya kushauri katika maisha. Lakini siku ya leo naomba niwaletee kitu tofauti kidogo kwa sababu tumepatwa na janga. Janga hili ni janga la COVID-19 au watu wengi wanapenda kuita Corona. Ebane, Corona imewafanya wanafunzi wengine washindwe kabisa kwenda mashuleni. Maana yake ni vigumu sana kutimiza ndoto yako. Sasa njia nzuri ya kutimiza ndoto yako na kuepuka na janga la Corona ni kufanyeje? Ni kujikinga na janga hili. Na siku ya leo nimekuletea watu mbalimbali. Kuna watoto hapa nimewaleta wakueleze mambo mbalimbali ambayo utakuwa ufanye ili ujikinge na janga hili. Basi endelea kunifuatilia. This is Ashel Official, this is Inspiration TZ. Twende kazi. Ebane, Inspiration TZ tumepata mgeni hapa. Kama nilivyokuambia, tutaeleza mambo mbalimbali ya kufanya basi ili kujikinga na ugonjwa wa Corona. Mgeni niko naye hapa. Mambo?
Wa
Unaweza ukamwambia mtazamaji unaitwa nani?
Angel Abeli.
Unaitwa Angel Abeli. Angel Abeli, sasa hivi ulitakiwa uwe shule, si ndio?
Ndio,
Sasa kwa nini mpaka sasa hivi uko shule? Shida nini?
kwa sababu ya ugonjwa wa Corona.
Kwa sababu ya ugonjwa wa Corona. Okay, ugonjwa wa Corona unafahamuje?
Mapafu.
Okay. Anasema ugonjwa wa Corona ni homa
Mapafu.
ya mapafu. Sasa nimeona umekuja na makaratasi hapa. Unaweza ukatuambia makaratasi haya yana nini?
Dalili za Corona.
Dalili za Corona. So kama kawaida, ili tujue, kabla ya kujua njia ya kujikinga lazima tuzijue dalili mbalimbali za Corona. So Angel, unaweza ukamwambia mtazamaji dalili mbalimbali za Corona. Si unamuonyesha eh? Ya, unataja na kumuonyesha. Unaweza kumwambia?
Dalili ya kwanza ya Corona, kichwa kuuma.
Kama unavyoona hiyo ni kichwa kuuma. Ehe.
Dalili ya pili, mwasho kooni.
Wow, ni muwasho kooni. Ya, kama unavyoona hapo.
Dalili ya tatu, kupumua kwa shida.
Wow. Anasema kupumua kwa shida kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji wangu. Ehe, tuendelee.
Dalili ya nne, kikohozi.
Kikohozi, anasema ukiwa na kohoa kohoa basi uwe na wasiwasi kwamba hii inaweza ikawa nini? Kwa unaona watu wa huduma ya afya. Ehe.
Dalili ya tano, homa.
Ebane, homa, joto kuzidi mwilini. Na joto la binadamu ni asilimia 37 degree centigrade. Kwa hiyo likizidi hapo unakuwa na wasiwasi kwamba hapa ninaweza nikawa na nini? Nikawa na dalili za Corona. Ehe.
Dalili ya mwisho, uchovu.
Yes. Wow. Anasema uchovu. Dalili ya mwisho kama tunavyoona. Uchovu, hiyo ndo dalili ya mwisho, si ndio? Unaweza ukamwambia mtazamaji ya. Okay, unaweza ukashusha. Kama tulivyoona hapo, tulivyoonyeshwa, hizi ni dalili mbalimbali za Corona. So unamshauri nini mtu akishaziona hizi dalili achukue hatua gani?
Aende hospitali kupima.
Aende hospitali kupima. Sawa, unaambiwa ukishaziona hizi dalili za Corona basi uende hospitali kupima ili kuhakikisha kwamba je, kweli ni Corona, kwa sababu unaweza ukawa na homa kumbe sio Corona, unaweza ukawa na kikohozi kumbe kikohozi cha kawaida. So ukiwa na hizo dalili ufanyeje? Aende kupima. Angel, asante sana. Ya, unamwambia nini ndugu mtazamaji wa Inspiration TZ? Naomba umwambie kitu.
Ujikinge na ugonjwa wa Corona.
Ya, hauwezi kutimiza ndoto zako kama nini? Kama ukipata ugonjwa, kwa sababu ugonjwa unaua, yes? Si ndio? Ndugu mtazamaji, kama tunavyojua hapa tumetoka kusikia dalili mbalimbali za ugonjwa wa COVID-19 au Corona. Sasa aliyetoka ametueleza dalili zake. Sasa tunaye hapa mtu mwingine atatuambia anaitwa nani, yeye atatueleza njia mbalimbali za kufanya ili kujikinga nini na gonjwa la COVID-19 au Corona. Atajitambulisha anaitwa nani. Unaitwa nani?
Jennifer Abel.
Wow, anaitwa Jennifer Abel. Aliyetoka ndugu yake, sio?
Ndio.
Maji, ngoja basi tuzione hizo njia ambazo mgeni wetu hapa ametuandalia. Mgeni wetu, unaweza kutuambia njia ya kwanza ni ipi?
Ndio.
Njia ya kwanza ni ipi?
Kunawa mikono kwa maji yanayotiririka.
Wow. Unaweza ukatuambia ndugu mtazamaji pengine ajui maji yanayotiririka ni yapi. Unaweza kutuelekeza ukatuambia maji yanayotiririka ni maji aina gani?
Ndio. Mfano pale kwenye bomba.
Wapi?
Pale kwenye bomba.
Oh, twende basi tukamuoneshe mtazamaji. Yeah. Yeah, so ndugu mtazamaji, tuendelee kabisa. Tunaenda kuonesha maji yanayotiririka ni maji aina gani. So kuwa makini kabisa na sisi. So tunaomba tuonyeshe maji yanayotiririka. Mtazamaji nitakuona.
Unafungua bomba kisha unanawa.
Wow, kama unavyoona maji yanatiririka hapa kwenye bomba kabisa, kwa vimelea moja kwa moja vinaenda wapi? Vinaenda chini. Alafu baada ya hapo
Kunawa na sabuni au sanitizer.
kunawa na sabuni au sanitizer. Sabuni watu wengi wanaifahamu, lakini pengine watu wengine sanitizer hawaifahamu. Ya, unaweza kutuambia sanitizer ikoje?
Sanitizer ni kama hii hapa.
Wow, hii ni sanitizer. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona tunayo hii hapa. Hii inaitwa antibacteria wengine wanasema. So hii hapa unafanyeje? Unafanyeje sasa? Jua watu wengine wanaweza kuweka usoni hapo. So
Unabonyeza. Unabonyeza kisha unafungua bomba kisha unanawa.
unanawa. Wow, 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 very great.
Na baada ya hapo unajifuta.
Wow, so very great. Kama alivyosema unabonyeza, alafu ukimaliza unafanyaje? Unajifuta. So unanawa tu alafu unamaliza unaacha. So hiyo hapo ni njia ya pili ambayo tumeona. So tunaenda njia ya tatu ya kujikinga na corona. Njia ya tatu tunafanyaje?
Kuepuka kugusana gusana na watu.
Wow, anakwambia usigusane gusane. Sasa kuna watu kila anayekutana naye anataka agusane naye, kila anayekutana naye anataka kugusana naye. So unafikiri ni kwa nini ambao watu wanatakiwa wasigusane gusane?
Ni kwa sababu ukimgusa mwenzio, kwa mfano ana Corona, ukimgusa anaweza akakuambukiza na wewe ukapata Corona.
Wow. So corona inaambukizwa kwa njia ya mtandao. Ukimgusa mtu mwenye corona na wewe kama ukimgusa wale virus wanaweza wakaenda mkononi, ukiwaweka basi kwenye uso hapa wanaweza kaingia through pua au mdomo wakaingia. So tunaenda kuona njia ya ngapi?
Yaani
Njia ya nne. Wow. Unaweza kutuambia njia ya nne?
kuepuka kugusa uso bila sababu.
E bana, epuka kugusa uso bila, huu ndo uso. Kuna watu wanasema hawajui uso eh? Epuka kugusa uso bila sababu. So epuka kitu kama hicho. Na njia ya tano ni ipi?
Kuepuka kukaa kwenye misongamano ya watu wengi.
E bana, misongamano isiyo ya maana, epuka sana. Kuna watu kila msongamano wanataka wawepo, akisikia mwizi anapigwa na wenyewe wao wanaenda kushiriki. Kwenye msongamano kuko kuna mtu anakuona, basi ni rahisi sana na wewe kupata, si ndio hivyo? Una njia nyingine ambayo unaweza kutuambia?
Hapana.
Yo. E bana, njia tano zinatosha kabisa. E bana, kumbuka corona haina dawa kama walivyokuambia. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kufata taratibu ambazo mnaambiwa na wataalamu wa huduma ya afya, lakini pia tulivyoambiwa na mtaalamu wetu hapa. Tumesema unaitwa nani?
Jennifer Abel.
Wow, anaitwa Jennifer Abel. So
Tafadhali subscribe kwenye chaneli hii.
Ya mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hii interview. Asante.